Ni huyu anaitwa Abdulrazaki Hamza, ni BEKI wa Simba Sports Club, beki kisiki, moja kati ya vijana ambao aliposajiliwa of course msimu uliopita hakuwa anaimbwa sana, yani jina lake liliandikwa kwa kalamu kabisa katika mioyo ya mashabiki wa Simba na pengine mashabiki wengi wa Simba Sports Club, hata kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally alieleza pia kwamba jinsi ambavyo alikuwa anachukuliwa, namna ambavyo walikuwa wanamchukulia, pengine ni mchezaji wa kawaida ambaye ni ngumu sana kuweza kufanya vizuri, ni ngumu kuweza kuperform vizuri, lakini mara baada ya kupewa nafasi na alionyesha uwezo wake kama mchezaji of course. Wengine walisema kabisa kama ni mchezaji ambaye anakwenda kupata shida akiwa na Chamou Karaboue, lakini pia yuko pale Che Fondoh Malone, lakini as I speak to you now ni panga pangua wa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na of course ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana, uwezo wake wa kumaki, of course spirit yake aliyokuwa nayo imekuwa ni vitu vingi sana vizuri, na katika mchezo ambao ulipigwa dhidi ya Azam Football Club tunaona jinsi gani ambavyo alikuwa katika kiwango bora sana, alifanikiwa kupeleka mpira kimiani kwa goli la pili ambalo lilikuwa ni goli la kuongoza kabla ya Azam kuweza kusawazisha kwa of course pasi kutoka kwa Faisal Salum. Lakini katika mechi hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimemuuzi sana Faisal Salum Abdallah, ambapo of course ilikuwa ni patashika kwelikweli, changamoto ilikuwa ni kubwa, ni vitu ambavyo vilikuwa vimewaumiza wachezaji, lakini at the end of the day ilionekana kile ambacho walikifanya, fighting spirit hali ya juu, fantastic performance, jinsi ambavyo timu ilicheza of course ilikuwa ni superb kwelikweli, namna ambavyo walifanya mazingira mazuri ya kuhakikisha wanawalinda Azam kuweza, lakini tu ilitokea chance moja na weakness.